Hapo ndo kuna neno letu. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 3, tunasoma 9 hadi 11. Tunasoma, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. 11. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa yote haya tumeyasoma, lakini neno letu kuu ni kupendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno letu ni kupendana. Kwa nini tupendane? Kwa nini Biblia inasema tupendane sisi kwa sisi? Kwa sababu sisi tumezaliwa ndani ya Mungu. Uzao wetu umetokana na Mungu. Na kama uzao wetu umetokana na Mungu, hatuwezi tukatenda dhambi, kwa sababu Mungu hapendezwi na dhambi tunazozitenda au dhambi tunazozifanya. Anachopendezwa nacho Mungu ni upendo. Na wale waliozaliwa katika Mungu, hao wao wanachangamana na wale waliozaliwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa nampenda Mungu, nikiwa mtumishi wa Mungu, sitendi dhambi, nikazaa watoto wangu, nikawalea kwa mazingira ya Kikristo, lakini yupo mtu anayemtumikia shetani atakayezaa watoto wake na atawalea kwa mazingira yale ambaye yeye ameyakulia, lakini watu wote watachangamana. Na ndiyo maana katika dunia hii tunasema wapo wanaomtumikia shetani na wapo wanaomtumikia Mungu, lakini wote wamezaliwa na binadamu. Lakini sasa katika sisi binadamu kuna watu wawili tofauti. Kuna wale ambao wamezaliwa kwa uwezo wa Mungu. Ina maana wao wamezaliwa katika nyumba ya Mungu. Wao ni watumishi wa Mungu. Wao ni waamini wanaoamini Mungu, kwamba bila Mungu maisha hamna chochote. Kwa hiyo hao hawawezi kutenda dhambi kwa sababu wanajua amri zote ambazo Mungu anazihitaji. Hawezi kumchukia ndugu yake kwa sababu anajua kwamba Mungu hapendezwi na mtu anayemchukia mtu mwingine. Lazima mtu kama huyu atapenda kila mtu na hawezi kutenda mabaya kwa ndugu yake. Kwa hiyo neno hili tupendane ni kwa sababu sisi kwa sisi bado hatujapendana. Ndugu na ndugu bado hawajapendana. Na unapokuwa unampenda ndugu yako, huwezi ukamfanyizia ndugu yako kibaya. Kuna watu wanasema kwamba mimi ni Mkristo na muamini Mungu, na anaweza akawa anamwamini Mungu sana, lakini kama bado unamwamini Mungu na bado wewe unasimama kwa kumtendea ndugu yako mabaya, ina maana wewe neno ambalo unalishika halina maana. Imani ambayo wewe unayo ndani ya moyo wako haina maana kama bado unamchukia ndugu yako. Hicho ndio kitu tunatakiwa tukielewe. Kama mimi nikaja leo nikashika hii Biblia Nikaapa mbele ya watu wengine kwamba mimi nampenda Mungu, mimi nitamtumikia Mungu siku zangu zote za maisha ninayoishi hapa duniani, lakini kama sijampenda ndugu yangu, hii Biblia haina chochote kwangu, naishika kama kitabu kingine. Yaani hii Biblia nitakuwa naishika kama ninavyoshika daftari ya mwanafunzi anavyoenda shuleni. Nashika daftari naenda shuleni narudi. Nashika daftari, ina maana namaanisha kwamba kinakuwa ni kitabu cha kawaida. Kwa sababu kwangu ni kitabu cha kawaida, kwa wengine kinakuwa kina umuhimu kwa sababu wanayaamini yale ambayo yanatokana ndani ya kitabu hichi. Wanayaamini yale ambayo tuliyoyasikia kwamba Mungu ndiye muweza wa yote, Mungu ndiye mwongozaji wa maisha yetu, na Mungu kama ndiye mwongozaji wa maisha yetu apendezwe na sisi kutenda dhambi. Mungu kama ndiye mwongozaji wa maisha yetu apendezwe na sisi kumsingizia mtu mwingine. Mungu kama ndiye mwongozaji wa maisha yetu anahitaji kitu kikubwa kwetu ni upendo. Kwa sababu Mungu tunayekuja kumtumikia hatujawahi kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kumuona Mungu. Hakuna mtu ambaye atashuhudia kwamba mimi nimeshakutana na Mungu nikaongea na Mungu. Hayupo. Ni maono ambayo tunaonyeshwa kwenye ndoto. Ni zile nguvu za Mungu ambazo zipo ndani yetu zinatenda kazi. Lakini tunaamini ya kwamba Mungu yupo, tunaamini ya kwamba tumezaliwa kutokana na Mungu, tunaamini ya kwamba kama tunaishi ni kwa uwezo wa Mungu, na ndiyo maana tumesimama hapa kwa siku ya leo kumtumikia Mungu na kumsifu kwa makuu na maajabu anayozidi kututendea kila siku. Sasa kama tunaamini yote hayo kwa mtu ambaye hatujawahi kumuona, alafu huyo mtu ambaye hatujawahi kumuona akakwambia kwanza umpende ndugu yako, kwa nini umchukie ndugu yako? Kwa nini umchukie ndugu yako? Tumeletwa duniani, tumekuja kuishi katika dunia hii ambayo tumeandaliwa na Mungu. Ni kwamba sisi sote ni ndugu, hakuna asiye ndugu wa mwingine. Sio kwamba nitampenda ndugu yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja nimchukie jirani yangu. Jirani yangu ni ndugu, kwa sababu Mungu kama Mungu anatushika sote ni watoto wake, na kama sisi sote ni watoto wa Mungu, ina maana sisi sote ni ndugu. Kwa nini tuchukiane? Kwa nini mimi nihitaji kuongea vibaya kwa sababu ya ndugu yangu apate matatizo? Kwa nini mimi nihitaji kumfanyia ndugu yangu vibaya? Kwa nini mimi kama ndugu yangu ananikosea nishindwe kumsamehe? Na mimi nasema kwamba naamini Mungu. Naamini Mungu, lakini nashindwa kumsamehe ndugu yangu. Hiyo dhambi ya ndugu yangu, mzigo wa dhambi ya ndugu yangu unakuja kwangu. Na hii Biblia na hili neno mtakalolishika mimi na nalolishika na kuongea linakuwa halina kazi. Kwa sababu kitu kimoja kinaweza kikaangusha vitu vingi ambavyo nimeamini. Hauwezi ukasema kwamba namwamini Mungu alafu ukashindwa kumpenda ndugu yako, ukashindwa kumsamehe ndugu yako, ukashindwa kujua ndugu yangu ana mapungufu haya, kwa hiyo naweza nikamsamehe. Watu Biblia imetuambia kwamba tusamehe mara 70, mara 7, mara 77 kwa siku. Lakini wewe kama Mkristo, ndugu yako anakukosea, unasema hapana, siwezi nikamsamehe. Alinikosea mara ya kwanza, alinikosea mara ya pili, alinikosea na hii mara ya tatu, hapana, siwezi nikamsamehe, acha nimwache afanye hivyo anavyoona, tuishi kila mtu kivyake. Lakini ukiulizwa swali, mbona unaishika Biblia? Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana Biblia inatuambia wakati mwingine tujishushe ili tuweze kuinuliwa. Ukiyatambua yote ambayo Biblia inasema, utakuja kusema hapana, acha nimsamehe, hajui alitendalo. Unaweza ukatambua ya kwamba hichi anachokifanya ndugu yangu ananikosea, ndugu yangu anafanya vingi ili mimi nionekane mbaya mbele za watu, lakini mimi namsamehe, wala siwezi nikaweka chochote ndani ya moyo wangu, na mimi nitazidi kumpenda.
Na usiwe upendo wa kwenye mdomo. Kwa sababu unaweza ukashuhudia kwamba mimi nampenda ndugu yangu, lakini ndani ya moyo wako usiwe unampenda ndugu yako, ukawa unamchukia. Na ukimchukia mtu ni lazima utamfanyia chochote kibaya. Hata ukiwa umezaliwa naye tumbo moja, unapomchukia lazima umfanyie kitu kibaya, kwa sababu maendeleo yake wewe huwezi ukayafurahia. Ni mtu ambaye umemchukia. Hutofurahia maendeleo ya ndugu yako kama wewe umemchukia ndugu yako. Hutofurahia kila anachokitenda ndugu yako kama wewe unamchukia ndugu yako. Bali wewe kama unampenda ndugu yako utakuwa unamwombea yote mazuri. Na hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Kama tumeishika Biblia, sisi Wakristo tunachukua Biblia zetu manyumbani naenda kanisani. Tunafika hapa kanisani tunasoma Biblia, tunafika hapa kanisani tunaimba nyimbo za kumshukuru Mungu. Tunafika hapa kanisani tunashuhudia makuu na maajabu ambayo Mungu anatutendea. Sasa kwa nini tusikumbuke kwamba Mungu amesema kwamba tupendane? Pasipokuwa upendo, Biblia umeitoa ndani ya moyo wako. Pasipokuwa upendo, Mungu umemtoa ndani ya moyo wako. Kwa sababu mimi unayenipenda ndiye unayeniona. Mungu unayempenda unampenda kwa imani na umemshika kwa imani na unamuomba na anakutendea, lakini yupo unayemuona ambaye na yeye ameumbwa na Mungu kama wewe. Tunaonana, nitakuja kwako, utakuja kwangu. Nitakosa chumvi, nitakuja kukuomba. Utakosa chumvi, utakuja kuniomba. Utakuwa na shida ya kitu fulani, utakuja kuniomba. Nitakuwa na shida ya kitu fulani, nitakuja kukuomba. Kwa nini nikuchukie? Kwa nini nisikusamehe? Kwa nini nihitaji utokewe na mabaya? Ni kwa nini nihitaji labda wewe ufungwe? Kwa sababu kuna ndugu wengine atasema kwamba yule ni ndugu yangu, lakini vikao vyake ni vya kukufungisha. Ndani ya moyo wake hakupendi. Lakini utamwona kila siku kanisani anaenda. Utamwona kila siku anasema mimi Mungu ndo Mungu tu. Ni mdomo unaongea, lakini ndani ya moyo kama anakuchukia, ili neno halina faida yote kwake. Kama anakuchukia, Biblia anayoishika ni sawasawa na kitabu kingine anachokishika. Kwa sababu hutokuwa na Biblia usipate matakwa ambayo Mungu anahitaji. Hii Biblia ni kitu ambacho Mungu ndiye anatuongoza. Katika Biblia hii ndiyo tunapata kutambua kwamba Mungu anahitaji 1, 2, 3. Sasa kwa nini ushindwe na kile ambacho Mungu anahitaji kwamba tupendane? Kwa nini ushindwe? Kwa nini ushindwe kusamehe? Utasema kwamba mimi sifanyi dhambi. Kwa upande huu wa dhambi, mimi sifanyi dhambi, nimezaliwa ndani ya Mungu kabisa mimi. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Yaani mimi nimezaliwa katika nyumba ya Mungu. Mimi nimezaliwa kutokana na Mungu mwenyewe. Uweza wa Mungu huo unatenda kazi ndani yangu. Lakini unashindwa kutambua kwamba unaposhindwa kumsamehe mtu, ile dhambi inakuja kwako. Kwa sababu tayari yeye amekiri na amesema ya kwamba nahitaji kusamehewa. Na ukiwa wewe unampenda, ni lazima utamsamehe. Kwa sababu hicho ndicho Mungu anachokihitaji. Na ile dhambi ambayo yeye alifanya kwako itafutwa kwa sababu tayari wewe umemsamehe. Upendo huleta msamaha. Pasipokuwa na upendo huwezi kumsamehe mtu. Kama haumpendi mtu huwezi kumsamehe mtu. Sasa utamsameheaje mtu usiyempenda? Mimi nikuchukie, unikosee, uje uniombe msamaha nikusamehe. Sitokusamehe kwa sababu nakuchukia. Na neno la Mungu alihitaji sisi kuchukiana, bali linahitaji sisi tupendane. Hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu 13 kwa 34. Yohana 13:34, tuone na yeye anatuambiaje. 13 kwa 34.
13 kwa 34 nasema hivi: amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amri tuliyopewa ambayo ni kuu. Tupendane sisi kwa sisi kama vile Mungu na yeye alivyotupenda sisi, na sisi tupendane hivyo hivyo. Sasa kwa nini tuchukiane na tunakuja kanisani? Kwa nini tuchukiane na tunaamini kwamba Mungu yupo? Kwa nini tuchukiane na tunaamini kwamba Kristo alizaliwa kwa uweza wa Mungu akaja akafa duniani kwa ajili ya dhambi zetu, ili kila mtu atakayeamini na kuokoka na abatizwe, na atakuwa amesafishwa na damu yake. Alitoa damu yake kwa ajili yetu tuweze kukombolewa. Kwa nini tuchukiane? Kama unalitambua hilo, unaliamini hilo, kwa nini umchukie ndugu yako? Kwa nini usimpende ndugu yako? Kwa sababu yote ya Kristo kufa ni yale yamepita miaka na miaka tunayasikia. Hakuna aliyemwona Kristo. Sisi tunayasikia kwamba imekuwa hivi, ilipita hivi, ilipita hivi. Biblia inatuambia kila kitu, tukaamini. Kufa kwa Yesu huwa tunafanya mkutano, kuzaliwa tunafanya mkutano, alivyopaa mbinguni tunafanya mkutano wa Pentekoste. Kwa nini sasa yote hayo tunayafanya? Kwa sababu tunaamini. Kwa nini tunashindwa kuamini neno tupendane? Kwa nini tunashindwa kulifanyia kazi neno tupendane? Kwa nini tunashindwa kuwa na upendo? Kama tunaamini yote hayo, kwa nini tushindwe kuwa na upendo? Kuna yale ambayo unaweza ukafanyiziwa yanakuchukiza, yanakwaza, lakini unapokaa dakika 2 dakika 3, kama wewe ni Mkristo unamwamini Mungu, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, mchungaji unamwamini Mungu, unamtumikia Mungu, yatafakari yale maneno aliyokutendea ndugu yako, alafu msamehe na umpende. Na ukiona labda ndugu yako ana ukakasi na wewe, basi kuna ukakasi fulani ambao upo ndani yake, muombe msamaha. Akubali asikubali, mwambie nisamehe. Kuna yale makosa ambayo unaweza ukatendewa hujakosa, lakini akawa ndugu yako anakuambia umekosa, kubali nimekosa, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unampenda ndugu yako, na ndugu yako atakuwa anahitaji ushindi. Yeye hakupendi, wewe unampenda. Lakini kwa nini unampenda? Kwa sababu unaishika Biblia, na Biblia ni neno la Mungu, na yale matakwa ya Mungu yapo humu ndani, anasema tusichukiane. Kwa hiyo atakutendea yale anayokutendea, lakini utayakumbuka haya yaliyokuwa ndani ya Biblia na utampenda na utamwambia basi nimekosea, nisamehe. Kwake ataona ni ushindi, lakini utambue kwamba ipo siku Mungu atakuonyesha wewe ni mshindi zaidi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Mungu atakuonyesha wewe ni mshindi zaidi yake. Kama ndugu yako amekukosea, ukajishusha, ukamwomba msamaha, ukampenda, ukayatoa yote aliyokufanyia moyoni, au kuyaweka moyoni wala kichwani kwako, tambua ya kwamba ipo siku ndugu yako ataona kuinuliwa kwako na Mungu. Ipo siku ndugu yako ataona yale yote aliyoyatenda kwako yalikuwa ya uongo. Ipo siku atakuja mwenyewe kukuomba msamaha ambao wewe utambui kwamba siku hii mbona hatukuzozana, mbona leo hatujazozana, kwa nini huyu mtu ameniomba msamaha? Unaona, anakuambia nimekukosea. Ipo siku atatafuta njia za kushirikiana na wewe. Wewe humchukii kwa sababu wewe silaha yako kubwa ni neno la Mungu. Ni Mungu ambaye yupo ndani yako ndio silaha yako kubwa, ambaye anakuambia mtu akutendee mpende, yule ni ndugu yako na hauwezi ukamchukia ndugu yako. Unaona? Lakini sasa yeye atatafuta njia, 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 ndugu yangu sasa nitafanyeje? Yeye ndo atajisikia aibu, kwa sababu Ndugu asiyekupenda, anayekufanyizia mabaya, ni yeye atasikia aibu kwako, lakini wewe kama unampenda au umfanyizie mabaya, hauwezi kusikia aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hutosikia aibu, utakuwa vizuri, hutofikiria chochote kibaya kwa sababu ni ndugu yangu nampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Yohana 15:12. Yohana Mtakatifu 15:12, tuone inatuambiaje. Inasema kwamba amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno la upendo ni neno kubwa sana, na ndiyo maana tunaona pasipokuwa upendo vitu vyote vinakuwa vinaporomoka. Pasipokuwa upendo, imani ambayo ulikuwa nayo ndani ya moyo wako ya kumwamini Mungu inashuka. Utajiona unamwamini Mungu, lakini Mungu atakuwa anakuchungulia kwa macho, mbona huyu hampendi ndugu yake?